Hearing God. And I say prayer is usually a two-way traffic.
Na nasema ya kwamba ni vizuri kuwa mahali ambapo unasikiza kutoka kwa Mungu, na pia nataka ujue ya kwamba maombi siyo hali ya kujinenea, lakini ni hali ya kunena na Mungu.
It is a way where you speak to God, then you keep quiet and listen.
Ni mahali ambapo utanenea Mungu na kisha utakimya wakati ambapo unasikiliza.
The problem with us and mostly us, the Pentecostals,
Shida yetu na wengi sana wale wa makanisa ya Kipentekote,
is that you will speak and speak and speak and you never keep quiet.
utanena na unene na unene na hautawahi kimya.
And God is wondering, why can't you be silent? I speak now.
Na Mungu atashangaa, sasa wewe umenena, mbona usinyamaze pia mimi nikunenee?
So whenever you go to God in prayer, pray and then stay there quiet.
Kwa hivyo wakati wowote unaenda katika chumba chako cha maombi, omba na kisha ukimye, utulie wakati Mungu ananena.
Because God desires to speak to us.
Maanake pia Mungu wako na tamanio la kunena na sisi,
So when you ask him, when you ask for his leading,
kwamba wakati ambapo unamuulizia
he will help you to make the right decision.
atakusaidia kufanya uamuzi ulio bora.
Number 5, a leader sees a solution. A leader sees a solution when the followers see a problem.
Ya kwamba jambo la tano, kiongozi ataona suluhu wakati washirika wanaona kuna shida.
Sorry, it is number 4, right? Wenye mnaandika.
Ni hoja ya nne.
So as a leader, you as a person, you need to start seeing solutions, not problems.
Tunasema kama kiongozi uwe mtu ambaye utaona suluhu katikati ya shida.
It's not right for a leader not to have a way out of a certain issue.
Sio vyema kiongozi kukosa mwelekeo wa kutoka katika hali fulani.
It is bad for people to say, we don't know how we will get out of this, and the leader says, me too.
Ni vibaya sana watu kusema ya kwamba hatujui tutafaulu namna gani, na pia kiongozi anasema hata mimi nashangaa tutatoka hapa namna gani.
That is a defeated leader.
Huyo ni kiongozi aliyeshindwa.
Even if you don't know, say you know.
Hata kama hujui, sema ninajua.
Mumenisikia? And try to figure out in your mind, God, what should I do?
Najaribu kutafakari katika nia yako, Mungu nifanye namna gani?
And David is one example in the Bible
Na Daudi ni mmojawapo wa mifano katika Biblia
who always inquired for a solution from God.
ambaye kila wakati aliulizia jawabu ama suluhu kutoka kwa Mungu.
One day they had gone to fight with the Amalekites.
Siku moja alienda kupigana vita na Waamaleki,
And they were staying in a place called Ziklag.
na walikuwa wanakaa mahali panaitwa Ziklag.
So when they went to the battle and they came back,
Kwa hivyo walipoenda katika vita na wakarejea,
they found that everything has been stolen, their wives and children and everything.
wakapata ya kwamba kila kitu kimeibwa, wake, watoto na hata mali zao zote.
In 1 Samuel chapter 30.
Hiyo inapatikana katika Samueli wa kwanza mlango wa 30.
And what surprises me,
Na kila ambacho kinanishangaza,
the men who had gone to war with David,
watu ambao walikuwa wameenda katika vita na Daudi
they now turned against him.
sasa wakainuka kinyume chake na wakataka kumlinga mawe.
And they wanted to stone him. But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
David did not defend himself.
ya kwamba Daudi hakujitetea.
He actually went, the Bible first of all says he encouraged himself in the Lord his God.
Biblia inasema ya kwamba alijihimiza katika Bwana Mungu wake.
Every leader must encourage himself or herself.
Kila kiongozi ni sharti ajihimize, ajitie moyo yeye mwenyewe,
Because sometimes the encouragement will not come where you are expecting it to come.
kwa sababu wakati mwingine huenda himizo haitatoka mahali unatarajia itoke.
So you must purpose, I must encourage myself in the Lord.
Kwa hivyo lazima uwe na malengo ya kwamba nitajihimiza mwenyewe katika Bwana.
After David received the encouragement,
Baada ya Daudi kupokea himizo,
the Bible says he inquired of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba na akamuulizia Mungu.
Hallelujah. He went to a sacred place and asked the Lord, what shall I do?
Haleluya. Akaenda kwa Ya Mungu, sasa Mungu nifanye nini?
And these were his questions.
Na sasa hili ni swali.
These were his questions.
Haya yalikuwa maswali yake.
Should I pursue them?
Je, niwafuate?
Will I recover?
Wakati ninawafuata nitawapata?
Hallelujah. Every leader must ensure that the venture you get into must succeed.
Haleluya. Kila kiongozi ni sharti ajue ya kwamba chochote unachoingia ndani lazima ufaulu.
And so you don't find out on the way. You inquire before you begin.
Na hivyo basi hautapata kule njiani, ni sharti uulize, uwe na uhakika kabla ya kuanza.
And I have told you that our God responds.
Na nimekuambia ya kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeitika.
And so he responded to David's queries.
Na hivyo basi aliitikia maswali ya Daudi.
And he told David,
Na kisha akaambia Daudi ya kwamba wafuate
pursue them, and you will recover all.
na utachukua, utapokea zote.
Hallelujah. I pray that somebody today will hear the voice of God.
Haleluya. Najua mtu mahali hapa atasikia sauti ya Mungu.
And some things that you gave up on,
Na vitu vyote ambavyo ulikuwa umekufa moyo kwavyo,
I pray that the Lord will speak the same words to you.
ninaomba ya kwamba Mungu atanena maneno yale yale juu yako, ya kwamba mwanangu, fuata,
That my son, pursue, because you will recover all.
kwa sababu utavipokea vyote.
Our God is a man of war.
Mungu wetu ni Mungu wa vita.
He is mighty in battle. Ha!
Yeye ni mkuu katika vita.
Hallelujah. He is the conquering Messiah.
Haleluya.
He is the conquering Messiah.
Yeye ni Mungu ambaye amebeba ushindi.
He doesn't know what defeat is.
Yeye hajui ya kwamba kushindwa ni nini.
And so you as a leader must succeed.
Hivyo basi wewe kama kiongozi ni sharti ushinde.
If you dare to inquire from him.
Kama